Naitwa Lightness Laizer, ni mshauri nasihi wa masuala ya malezi, lakini pia ni mshauri wa masuala ya mahusiano. Cha kwanza napenda nianze na eneo la malezi. Wakati wa makuzi ya watoto kuna kitu kinaitwa over neglection na overprotection. Mzazi anampuuza mtoto ama anamlea mtoto kwa maana ya kumdekeza. Sasa hizo hatua mbili katika maisha ya ukuaji wa mtoto yanaweza yakaamua kesho yake, yanaweza yakaamua kwamba wewe utakuwa mtu unayejimudu kihisia, kisaikolojia, kimahusiano, ama utakuwa mtu ambaye unashindwa kujimudu katika hizo engo. Tunaelewana? Hakikisha unafanya kazi ndiyo, unafanya biashara ndiyo, unakimbizana na huyo mme wako ndiyo. Kimsingi kabisa, tukirudi kule ambako wazazi wetu walikuwa wanaishi, walikuwa wana focus kwenye shughuli zao, kuhudumia familia na kila kitu. Lakini sasa hivi jamii inavyoenda, tunakimbizana sana, tunakuwa frustrated. Hata yule dada ambaye alisema kwa habari ya kuwa na fedha ni jambo zuri sana, lakini ukiwa na fedha alafu una msongo wa mawazo, hizo fedha haziwezi kukaa. Mama mpo? Mlee mtoto wako wa kike, mlee mtoto wako wa kiume katika misingi ambayo itamsaidia yeye. Tunatakiwa tufike hatua.